RC Salama ametoa pongezi hizo wakati akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi viti vya magurudumu kwa ajili ya watu wenye ulemavu vilivyotolewa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, ikiwa ni sehemu ya furaha na kurejesha shukrani kwa walipa kodi kwa kile walichokusanya kwa mwaka uliopita. Amesema kitendo cha ZRA kuwapatia watu wenye ulemavu viti hivyo vitawezesha watu hao kuwasaidia katika shughuli zao mbalimbali.
Kwanza itamsaidia yeye mwenyewe ambaye ana ulemavu, lakini itaisaidia familia ambayo walikuwa kitu hichi hawana, lakini wataweza kufanya shughuli zao za kiuchumi, shughuli zao za masuala mbalimbali ya kijamii, kwa sababu tayari amemuona kama mtoto wake yuko katika hali ya usalama katika eneo ambalo amehifadhiwa.
Mapema mkurugenzi wa Mamlaka ya Mapato Pemba Jamal Hassan Jamal amesema viti hivyo vya magurudumu vimelenga kutoa usaidizi kwa watu wenye ulemavu wa viungo.
Ili viweze kuwasaidia kutokana na ulemavu wao waweze kuzunguka zunguka ili kupata at least angalau mazoezi na kuona ya jua na mvua na mazingira yanayotuzunguka.
Kwa upande wao, wananchi waliokabidhiwa viti hivyo wametoa shukrani zao kwa ZRA kwa kuwapatia viti hivyo, ambapo wamesema vitawasaidia.
Mimi nilikuwa sipati kumtoa kwenda naye nje kwa sababu simuwezi, hapati kwenda kwa wenzake kuongea nao au vipi. Kwa hiyo nashukuru sana nipate angalau usaidizi wa usafiri.
Hapo nilipokuwa sijapata hichi na changamoto gani na mimi nikikaa kitako kutoka pale na hapa sote kwa matako. Sifiki popote. Nilikuwa nasota kwa matako, hao watoto wangu hao wanibebe, nipelekani pale kwenye kivuli, ndio nililokuwa nalo. Sina jengine. Lakini sasa hivi nitashukuru sana wakati nishapata hichi. Tena naishukuru sana hii taasisi.
Ugawaji wa viti hivyo ni mwendelezo wa matukio yanayofanywa na ZRA ya kutoa furaha na kurejesha shukrani kwa mlipa kodi yanayoendelea katika mwezi huu wa Disemba. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.